Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, kwa moyo mkunjufu kabisa tuanze kusema shukrani na asante za nguvu kabisa kwa wewe ambaye amekubali kuchuna bando lako na kuendelea kufuatilia video zetu ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube yetu ya Nyundo TV. Shukrani sana kwako. Pia tuseme shukrani zingine ziende kwa yule ambaye amekubali kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata video zetu kila siku, na kwa yule ambaye bado hajasubscribe hapaswi kubaki nyuma. Kitu cha msingi tu kwamba wakati unapokuwa una play hapo video yako, kuna maandishi mekundu hapo chini kidogo mkono wa kulia ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu kuna alama ya kengele itatokea. Kuna kulia ya neno hilo subscribe kuna alama ya kengele. Fanya kugusa hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa moja kwa moja wanapokea video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku, kila wakati na kila muda kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, kwa kuonesha ya kwamba tunakujali, tunakuheshimu, tunakuthamini na kukupenda mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, basi na sisi hatuna budi kukuletea taarifa ama habari kwa kina kuhusiana na matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea kila siku ulimwenguni, iwe nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania, iwe matukio ya siasa, michezo, burudani na matukio tofauti tofauti ambayo mara nyingi yanakuwa yanatokea kila siku ulimwenguni. Na design kama kumekuwa na taarifa ya kifo cha mke wa mchezaji pendwa au mchezaji nguli wa Simba Sports Club, hapa namzungumzia Chama, CLATOUS CHAMA. Ya design kama kuna mitandao mbalimbali nchini Zambia imeweza kupokea au kuripoti taarifa za kifo, ambapo sababu ya kifo na chanzo cha kifo hakijaelezwa kwamba ni nini, lakini taarifa ambazo zimeweza kupostiwa ni kuhusiana na mke wa mchezaji huyo amefariki dunia. So design kama nchini Zambia mitandao mingi pamoja na peji nyingi sana zimeweza kuripoti taarifa hizo kwamba mke wa mchezaji CLATOUS CHAMA hayupo duniani. Na taarifa hii inaweza tukasema kwamba ni taarifa ya huzuni kwa wapenzi wa soka na Watanzania kwa ujumla. Mke wa Chama ameweza kuacha watoto wadogo, watoto wadogo wadogo sana ambao ni watoto watatu, ikiwemo kati hao watatu wawili wanawake na mmoja wa kiume. So unaweza kuona kwamba kipindi gani kwamba kigumu cha Chama ambacho ameweza kuachiwa na mkewe pamoja na kuendesha zoezi zima la kukuza watoto kwenye kuwalea. Na kama unavyofahamu kwamba mara nyingi sana watoto wanalelewa na wazazi wawili, na inapokuwa tu imetokea mathalani kama hivi swala la msiba, inakuwa haina jinsi kulelewa na mzazi mmoja, lakini matunzo mazuri ambayo mtoto anakuwa anayapata ni yale ambayo analelewa na wazazi wawili. Lakini haina jinsi kwa CLATOUS CHAMA, ni wajibu wake yeye katika kuwalea na kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa katika mazingira mazuri. Na kama unavyofahamu kwamba umuhimu wa mke na kumbukumbu ya mke kwa CLATOUS CHAMA itakuwa inamuumiza sana kichwa. Ya kama unavyofahamu kwamba mara nyingi sana mke ndo anakuwa mtu wa karibu sana wa kujua mambo mengi ya mumewe. So design kama mtu unapokuwa umefiwa na mkeo lazima unakuwa na stress nyingi sana. So kwa kipindi hiki ambacho CLATOUS CHAMA alichokuwa nacho inaonyesha kwamba Watanzania pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club tunatakiwa tu design kama tumfariji kiungo wetu pamoja na kumpa maneno mengi mazuri, maneno ambayo ya kumridhisha na aweze kuamini ya kwamba kifo ni kitu cha kawaida. Kama unavyofahamu kwamba kila mmoja amezaliwa, kila mmoja ameumbwa na mwisho wa siku atafariki. So kitu pekee ambacho tunaweza tukamsihi CLATOUS CHAMA ni kwamba aendelee tu kumwombea kwa Mungu aweze kumpokea na kumweka kwenye nafasi ambayo anastahili mkewe, na mambo mengine yatafuata. So ni kusitu ya kwamba kwa taarifa kamili kuhusiana na kifo hicho kwamba nini ya chanzo cha kifo chake au msiba utaendeshwa vipi, wapi maziko yatafanyika, au kama kutakuwa na desturi ya kuaga wapi itafanyika, endelea tu kubaki hapa hapa Nyundo TV. So Nyundo TV ndio sehemu sahihi na ndio sehemu pekee ambapo itakuletea taarifa kamili ya kifo hicho. Na nikukumbushe kama bado hujasubscribe, wakati unapokuwa unatazama hapo video hii chini kidogo mkono kulia kuna maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe, bonyeza hayo maandishi alafu kuna alama kengele hapo mkono kulia kidogo, gusa hiyo alama kengele. Na ukishafanya hivyo ndio utakuwa tayari unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja mara tu zinapokuwa zimetokea. Hii ni Nyundo TV. Thanks for.